Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Tangu umesema mwaka 1970 huko na mpaka leo hii 2024, na umesema hivi karibuni umeachia uongozi wa chama chako cha ADC. Sasa swala linakuja, je, bado utaendelea kujihusisha na masuala ya kisiasa au ni nini kitakachotokea kwa hizi siku za mbele?
Swali nalo nzuri. Moja ni kwamba ukishakuwa kiongozi wa kisiasa ukajiuzuru katika nafasi za utendaji, haina maana kwamba umeacha shughuli za kisiasa. Kwa mfano sasa hivi kama hapa niko kwenye radio hapa, kesho utanikuta kwenye TBC na radio nyingine naulizwa mambo ya kisiasa. Juzi nilikuwa kwenye kongamano la mwalimu na kadhalika. Kwa hivyo mifumo ile ya kisiasa utaendelea kuwepo kwa sababu wanakutegemea watu kutoa ushauri na kadhalika. Hilo la kwanza. Lakini hata kwenye chama changu, kwa mujibu wa katiba yetu ya chama chetu sisi, mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti na katibu mkuu wanapomaliza miaka yao 10 wakaondoka, wanabaki kuwa ni wajumbe wa baraza kuu la chama chetu. Pili, wanakuwa ni washauri wa chama. Kwa hivyo hizo nafasi zipo. Tatu, hakutuzuia sisi kugombea nafasi za urais tukitaka kugombea, haituzuii. Kwa hiyo tutaangalia mbele ya safari, kama afya inaruhusu na hali inaruhusu, inawezekana nikagombea urais hata wa Zanzibar.
Asante Mheshimiwa. Swala langu jingine ni kuwa pia linahusiana na hii urefu wako katika mambo ya siasa. Je, swali linakuja, unaitathmini vipi safari yako ya kisiasa tangu huko ulipoanza mpaka hapa ulipofika? Nini ambacho hasa wewe utakikumbuka na kujivunia kama mafanikio yako?
Na kwanza ni yale ambayo nimefunzwa na mzazi wangu na nikaweza kuyasimamia vizuri sana, kiasi ya kwamba aliniambia yatakujengea heshima sana kwa taifa lako. Nimefanya kazi na marais wote waliotokea toka Nyerere. Nakumbuka labda kisa kimoja sijakwambia cha Nyerere. Mwaka 1983 aliniita Msasani, alikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Akanipa nyaraka mbili kusoma, moja na peji 9 na moja na peji 7. Alipomaliza kusoma akaniambia, hili jambo nataka ulishughulikie. Nikamwambia mwalimu, kwa nini unataka kuniua mapema? Why do you want to kill me early? Akaniambia una sifa zifuatazo. La kwanza akaniambia una kifua mdogo lakini una kifua. La pili akaniambia you are not corrupt and you hate corruption. Si mla rushwa na unachukia rushwa. Tatu, dini yako na uzalendo wako wa nchi vitu viwili sasa vinaenda sambamba. Yaani umuumini kwelikweli wa dini yako na umuumini sana wa nchi yako. Uzalendo wako katika nchi ni mkubwa sana. Hakuna mtu anaweza kukuchezea. Kama vile ambavyo hawezi kuchezea swala la dini yako. Nne, akanambia una adabu. Unajua huyu mdogo, mkubwa, huyu anataka heshima hii, hili la taifa, hili la nani. Yaani una adabu, una vipimo.
Ndio.
Na mwisho akanambia huwezi kukuta zote kwa mtu mmoja, kwako zipo. Ndio maana nikakupa hii kazi. Hiyo kazi ilinichukua mwaka mmoja na nusu. Nakumbuka siku nilipopewa hiyo kazi nilisali raka mbili kwanza nyumbani.
Ndio.
Alafu nikatoka nikaenda kwa mzee mmoja, mzee Thabit Kombo marehemu. Kaambia mwalimu amenipa hii kazi, niliona ngumu sana. Akaniambia sikiliza, akaniambia utaiweza. Nipe njia basi. Akaniambia nenda kwa babako akupigie fatiha, ndio njia ndio kupa hiyo. Nikaenda kwa father, nikamweleza father, akaniambia na mimi nakupa fatiha, utaliweza jambo kwa heri. Baada ya mwaka mmoja na nusu ndio nikalimaliza kweli lile jambo. Kubwa sana. Sio dogo hata kidogo. Na baada mpaka leo sijalisimulia. Sasa hiyo moja ambalo kama taifa linipa heshima kiasi hicho kwa muasisi wa nchi, kwangu mimi ni fahari kubwa sana. Na heshima kama hiyo nilipata kwa mzee Jumbe, nimepata kwa mzee Idrisa, nimepata kwa mzee Mwinyi na kadhalika. Sasa kuna mambo ambayo nimeyafanya katika kipindi hicho najivunia sana. Moja ni kutumwa kazi nje ya ile kazi yangu nilionayo. Kwamba uaminifu wao viongozi kwangu ulikuwa mkubwa. Nitakupa kesi kama tatu. Mwaka 1984 Tanzania ilikuwa haina mafuta.
Kabisa, dry. Anwar Kassim ambaye alikuwa waziri wa nishati akaenda Algeria kwenda kukopa mafuta. Kwa bahati mbaya tulikuwa tumedefault mara mbili, hatujawalipa Algeria. Hakupewa mafuta. Akarudi nchini akamwambia Mwalimu, bado sijapata mafuta. Bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kilinichagua mimi kuwakilisha katika mkutano mkuu wa PLO Algeria. Mimi na mama mmoja wa Kondoa. Mwalimu akaniambia unaenda Algeria, Kasam Mahamadi atatupatia mafuta. Tunahitaji tani ngapi vile? Nikamwambia tani 150,000. Siku zile tuna mtambo wa kusafisha mafuta, ilikuwa crude oil hayo. Basi Kasam akamwambia, ah, mwalimu, mimi nimekuwa mara mbili mafuta sikupata. Akamwambia you don't know Hamad, atapata mafuta. Nikafika Algeria, kufika mkutano, nikaenda kumwambia Arafat, Arafat, you have a problem in Tanzania. Naomba utusaidie. Nini? Kaambia tuna mafuta. Wapi utapata mafuta? Nikamwambia kwa Rais Benjadid wa Algeria. Na tuko hapa. Sasa unatakaje? Nikamwambia nataka unikutanishe na waziri wa mambo ya ndani. Basi hilo tukaambia hilo tunatosha. Jioni nikafanywa appointment nikamwona waziri wa mambo ya ndani. Nilipokwenda waziri nikamweleza, nikamwambia naomba ukamwambia Benjadid Nyerere atapinduliwa wakati wote kuanzia sasa. Akashtuka. Kwa nini? Nikamwambia hatuna mafuta katika nchi. Na wewe ni askari unajua maana mafuta nini katika swala la ulinzi. Akasema waziri wako alikuwa hapo. Nikamwambia waziri wangu alikuja kuzungumza biashara, mimi nakuzungumzia usalama wa nchi. Vitu vile tofauti. Akanambia kweli, you are right. Akatoka. Mimi nafika mkutanoni baada ya 1 hour napigiwa simu naambiwa mwambie waziri wako hajasaini achukue mafuta. Halikuwako katika system yangu ya kazi. Mambo ya ndani na mwenaji vitu vitu tofauti. Lakini nimeaminiwa. Mwaka 1985 ali 85 nilipelekwa Korea ya Kaskazini kusoma. Kufika pale katika kusoma kwangu nikaomba kuonana na Kim Il Sung. Huyu Kim Jong Il wa sasa hivi babake. Nikaenda kumuona. Nilipokwenda kumuona nikamwambia mwalimu amenipa barua nikuletee. Lakini hiyo barua bahati nzuri akanambia nisiandike, asikuiandika kwa sababu vita vyako na Wamarekani ni vikubwa vya sana wewe. Akanambia kweli. Sasa alikuwa na Watanzania pale washanifundisha namna gani huyu mtu kudinai. Mambo gani anapenda kuyasikia. Moja ni kusikia kwamba yeye ni mbabe kuliko Wamarekani. Nikamwambia katika jambo nililojifunza hapa kwako, kila dakika 5 boti inapita kukulinda. Kule rafiki yako analindwa na ngalawa. Kenu na akashtuka. Unatakaje? Nikamwambia nataka boti unipe. Akanipa boti 5. Kama mnakumbuka Mahita aliziita ngunguri na ngari, hizo boti zilikuwa kutoka Korea. Pili nikamwambia nimepita makambini kwako, askari wako toka kambini. Askari wa rafiki yako wako mitaani, kwa hiyo Marekani anaweza kuwanunua saa yote. Nyumba ngapi unataka? Nikamwambia nataka nyumba 6,000. Akamwambia nimekupa. Nikamwambia kule Zanzibar kule tuna kiwanja tunaita Mao Zedong. Ningependa sana kwa hii stadium niliona hapa ya Kim Il Sung na yenyewe tuijenge kule Pemba. Ndio kile kiwanja cha Gombani unachokiona. Akanipa msaada wa nyumba, akanipa msaada wa vijana 15 wa magereza kwenda kufundishwa kilimo na 15 wakaja kule Zanzibar kwa nini Dar es Salaam kufundishwa kilimo. Mimi ndani ya kipindi cha miezi 6 niliokaa Home Affairs, magereza ilikuwa inajitosheleza kwa chakula na inauza chakula NMC. Na hii nimwambie mwalimu, ikitizima miezi 6 sijafikia hiyo najiuzulu mimi. I'm proud of that. Kama nimefanya na institutions zile zikuwepo, kiwanja cha Gombani kipo, nyumba pale Kilwa Road zimeanza kujengwa, Wete zikaanza kujengwa, tukaiba saruji na vifaa, lakini vifaa vyote vilikuja. Hiyo ni achievement ambayo najiringia sana katika siasa, kwamba nimeaminiwa na nimejielimisha. Ile baba alioniambia kuwa mzalendo wa nchi yako, sikudai hata senti 5 ya rushwa. Hilo la pili.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.